E bwana Msafi, niko na maneno mawili hapa, niko na tamu na chungu.
Baba.
Tupitishe kwenye experience yako kwa upande wa tamu na chungu kwenye mahusiano. Unaanza na neno gani?
Chungu.
Aha.
Chungu hiyo moja, kuna demo moja yule, nilimpendaga sana huyo, akataka nisababishia nipigwe risasi sehemu moja hivi na kiongozi mmoja huyo kakaangu, ilikuwa hatari.
We.
Kakaangu ilikuwa chungu kweli kweli hiyo. Yaani siwezi kuisahau kwenye maisha yangu. Kwa sababu ndo nikajua kumbe unaweza kuwa una mpenzi ambaye pia ana mpenzi wake ambaye mpenzi wake yeye ndo kila kitu, ndo bigi kwenye mchongo.
Yaani ndo anahudumia afu wewe mzamiaji.
Hapo hapo ushaaminishwa kwamba wewe ndo kipenda roho kabisa yani. E bana, hiyo ilikuwa chungu kweli kweli kwangu mimi. Siwezi kuisahau. Tamu ilikuwaga nilipendaga na mke wa mtu hiyo. E bana, unakula kwa wakati, unalala kwa wakati, massage kwa wakati. Yalinishinda sema kupendwa kule sitaki tena kaka. Ile ilikuwa tamu sana. Mbona yeye?
Na ulikuwa unajua ni mke wa mtu?
Asili baadaye nikuja kujua.
Ah.
Mwanzoni kwa sijui kakaangu, huwezi amini.
Kwa hiyo kupita na mke wa mtu fresh tu.
Sasa hivi sitaki tena.